Wa leo Simba akiondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ken Gold. Bana, ikoje?
Safi, mambo yanasemaje?
Shwari. Umeondoka na ushindi leo.
Bwana, alhamdulillah tumepata ushindi. Matarajio yetu sisi kupata pointi 3 kila mechi, lakini tumepata pointi 3 na tumeenjoy football. Wale wanaosema kwamba mpira wa Simba slow, leo umeona kocha amebadilisha, kaonyesha kwamba kikosi chetu sio kauka mkufai. Kabadilisha baadhi ya watu kidogo na akaenda na approach ya speed. Kwa hiyo wachezaji wetu sio kwamba hawana speed, speed wanayo. Watu wote wameona kipindi cha kwanza hapa. Baada ya kumaliza matokeo, kocha akasema tu relax kwa sababu tuna mechi nyingine zinakuja mbele mbele. Na sisi hatuna utaratibu wa kulalamika kusema kwamba sijui tuna mechi mfululizo mfululizo, hapana. Unajua tarehe 18 leo tukishatoka hapa, tarehe 21 tunagonga Bukoba, 24 tunagonga hapa, 28 tunaenda Singida. Kwa hiyo ina maana ili kuepuka hayo malalamiko lazima uwe na kikosi kipana. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji, Muzamiru Yasini Selemba leo alikuwa hayupo siku nyingi yapangwi, lakini leo kapangwa kapiga boli safi kabisa. Lakini ukiangalia Kevin Kijili kapangwa leo na akafanya makubwa, kasi yake tumeiona. Ladack Chasambi ana mechi karibuni 4 hajapangwa, lakini leo kapangwa, kasi yake tumeiona. Captain Lucho tokea mechi ya kimataifa karudi tena leo, balaa lake tumeliona zito. Kwa hiyo kila mchezaji aliyopangwa leo amefanya makubwa, na baadaye ulikuwa unaona wanaopasha wale, na ukiangalia walio ndani nje huku mziki, ndani mziki. Kwa hiyo hii ndio furaha ya wana Simba, tunategemea kupata pointi 3 kokote.
Bana sawa, lakini nasema licha ya kwamba kupiga bomu mochwari, mmeisha kupata goli 2 tu. Kwanza ni kweli mmepiga bomu mochwari kwa maana ya Ken Gold alikuwa dhaifu hali.
Hata Ngogwe alivyocheza naye huyo alimfunga 1-0. Kwa hiyo hatukutaka kutumia nguvu kubwa, nguvu yake kubwa.
Ngogwe ukiwa na maana gani Mzaramo?
Yanga alicheza naye huyo alipata 1-0, na hilo 1-0 lenyewe kapewa la offside. Umeona hilo 1-0 lenyewe lilikuwa offside. Wameonewa wao, walipata goli, refa kaficha. Kwa hiyo ina maana waliwadhulumu. Kwa hiyo ukisema sie goli 2-0 tumepiga bomu monchwari, utakuwa unatukosea. Unatakiwa utuombe radhi. 2-0 nyingi sana. Hata Azam jana kashinda 2-0, ni goli nyingi. Goli ndogo ni 1-0, 2-1, 2-0 umemvua. Wanasema nini? Kepu suluhu, sio? Umemvua. Sasa umemvua useme 2-0 ndogo, sasa unataka umfunge 10. Lakini nayo nitakuwa ninakosea, labda kwa nyie mnavyoiona Simba kubwa sana mnategemea amfunge yule 15, 20. Basi twende hivyo hivyo mnavyotaka nyie.
Asa, lakini Ateba leo ameweza kufunga goli 2. Unamuona akiwania kiatu msimu huu katika ligi kuu?
Na nyingine kakosa. Ukisema kafunga goli 2 na nyingine kama 3 kakosa. Sasa mwanzo mzuri ndio huu. Kwa sababu kuna wengine wanahitaji kufunga lakini hawawezi kufunga. Prince Dube kwenye ligi hana hata goli moja. Clement Mzize sijui ana moja, na ala offside, lakini ukiangalia mwingine Musonda sijui naye ana moja. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo kama yeye kashafunga hadi sasa hivi ana goli kama 5 au 6, basi huyo ni striker mzuri. Na tunapokwenda sasa atakuwa anafanya mazuri, kwa sababu unaona anafunga goli 2 alafu anakosa 3. Ipo siku atapiga 4, ipo siku timu ikikaa vibaya atapiga 5. Unajua timu yoyote inapocheza na Simba inakaa nyuma, inabaki nyuma, kwa sababu ukianza kufunguka nitakufunga nyingi. Kwa hiyo wanakuwa wanajua wakija wanakuja na akili zao. Kwa hiyo kufunga kwa wastani wa magoli madogo, kwa sababu hicho hicho kipindi cha kwanza unachosema tumeshinda goli 2, goli tulizokosa karibuni 8 au 9, maana ilikuwa hewe hewe kule. Uwanja umeinama muda wote mpira, yule goalkeeper yule, kama ingekuwa leo mechi 1-0 au suluhu, basi man of the match angekuwa kipa. Ulikuwa unamuona juu anavyokwenda, anaruka, ana drive, akipigiwa wapi anadaka. Kwa hiyo ni hivyo.
MZARAMO, mechi ya sita mfululizo mmeshindwa kuruhusu bao ama mmefanikiwa kuto kuruhusu bao mkifunga goli 12. Hii inaashiria kwamba Simba tayari imejipata vilivyo ama?
Timu yetu bado hatuwezi kujigamba kusema tumejipata. Tuna timu ya vijana wa 2000, 2003, tofauti na wenzetu wana vijana wa 84, 85, 86. Tuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo vijana hawa wapo kwenye kujifunza, lakini vijana wapo kwenye kuandaliwa wafanye vizuri. Kwa hiyo timu yetu bado, lakini tunakwenda tunafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunakwenda tunajenga timu huku. Wakati tunajenga timu tunapata matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa hadi ikifikia mwakani msimu ujao itakuwa balaa. Sheikh Dhaifu hali, mtu akija hapa anachezea 9, anachezea 10. Usifanye masiala. Tumemkosa yule mtu mmoja Kama Bernard Morrison au Emmanuel Okwi, wakuwa anamaliza kule kwenye kona anaondoka nao kwenye 18. Sasa tukipata mmoja kama huyo, basi ina maana wale kina Ateba wanajiposition pembeni, ukimpa na huwa tunaondoka.
Si mnaye Elie Mpanzu? Mnaye Elie Mpanzu?
Bado hajaanza shekhe, bwana Simba wote tunayo, lakini hajaanza.
Mnaye hamna?
Watu wote leo walikuja walijua Elie Mpanzu yupo. Mimi nakuja njiani kila mtu MZARAMO, Elie Mpanzu leo kimya, MZARAMO bado, lakini ndo ninakokuambia, lakini sio Elie Mpanzu peke yake, kuna na wengine pia watakuja wazuri.
Wana Simba mna hamu naye.
Kwa hiyo ina maana utawaona, usiwe na haraka haraka. Shekhe, ukipewa kidole tena upewe na mkono wote. Bwana, haifai hiyo bwana, watakuja wana Simba, wasubirie kwamba watakuja.
Wanasema ngoja ngoja waumiza matumbo MZARAMO.
Ndo msimu ushafika. Unajua ingekuwa ngoja ngoja bado bado, lakini ndo imefika sasa. Ina maana tunapokwenda ndani ya wiki sasa ndo tunakwenda, wanaenda kujionea hayo au wageni watakao kuja. Ala, ndo nakwambia hivyo
Mbavu ya kushoto vita unaiona MZARAMO, hapa Zimbwe, hapa Valentino Noma.
Ndo maana nasema hatuna kauka nkuvae.
Vita ipoje?
Valentino Nouma mtaalamu wa kupiga cross ndizi, lakini mtaalamu wa kudrive kuondoka kuingia na mpira kwenye 18 kupiga sambusa nje. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala bingwa wa tackling, kupiga ndani kuondoka. Fundi ukikaa vibaya kipa ukijiziuka tu pale kakupelekea kwenye kwapa. Kwa hiyo kuna balaa kule mstari wote. Lakini na huku Kevin Kijili usisahau yuko na Shomari Kapombe, wote wataalamu wa kupiga cross ndizi. Kwa hiyo balaa linakuwa kubwa. Leo kocha akasema we Abdurazak Hamza subiri pale, alafu wewe Chamo anza na Chefondo. Ina maana hiyo. Umeona kule, si umeona walimaliza Chamo akamaliza na Abdurazak Hamza. Chefondo alikuwa ana siku nzuri kazini, alitusubiri. Huu ndo ukubwa wa kikosi. Mzamiru Yasini kaanza vizuri, lakini baadaye ukamuona mtu asiocheza mechi zaidi ya mbili, nadhani Agostino Okojefa amekuja amecheza, lakini Fabrice Luamba Ngoma mimi huwa namuita Yamberekete, mtu mzima akili nyingi. Umeona leo alivyokuwa anasafisha na kuadhirishia wana Simba, yeye bado sana mpira bado hajazeeka, yeye ndo kaka wa wote wale, fanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji unayomuona Captain Lucho leo, ase jamani, hii Simba hii tunapokwenda ikishakaa vizuri ikifika tu 80% hapa ndo kwanza ina 40. Ikifika 80 si itakuwa balaa shewa. Hapa ndo kwanza ina 40, yani iko kwenye 38 39 asilimia.
Yaani 40 haijafika.
Haijafika 40 ndio inakaribia. Huenda tukienda Bukoba, tukirudi hapa na JKT, tukienda Singida huenda ndio itakuwa imefika labda 42, 43. Lakini ikija kufika 90% hii jamani, watu watakuwa wawatii timu yao uwanjani. Na ndio tunategemea tuna.